Pendwa mabibi na mabwana, ninawaalika kuhitimisha semina yetu ya ndani. Leo ni siku ya tano, siku ya Friday Prayer, semina ambayo tumetembea nayo kwa siku hizi tano, asubuhi na jioni. Kichwa chetu kinasema kuendelea kutoka nguvu hata nguvu, kuendelea kutoka nguvu hata nguvu, kuendelea kutoka nguvu hata nguvu, from strength to strength, kuendelea kutoka nguvu hata nguvu. Na tumeangalia katika neno kuu la kitabu cha Zaburi ya 84 mstari wa 7a. 84 Zaburi mstari wa 7a, Biblia inasema huendelea toka nguvu hata nguvu, huendelea toka nguvu hata nguvu, from strength to strength. Na tumeangalia hoja mbalimbali za kitheolojia na kifalsafa, yale mambo ya msingi ambayo ili mtu uweze kuendelea toka nguvu hata nguvu, ni mambo gani ya msingi ambayo unapaswa kuyafanya. Na tumeangalia hoja tano mpaka hivi leo. Hoja zilikuwa zaidi ya 10, lakini muda wetu haukutosha. Angalau tumesogea kwa hizo hoja tano, nyingine Mungu akipenda mwakani. Lakini tumeangalia juu ya self discipline. Hoja ya kwanza nidhamu binafsi. Hoja ya pili, yani ili uende kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka anointing mpaka anointing, kutoka upako mpaka upako, kutoka kiwango kimoja cha huduma mpaka kiwango kingine cha huduma, kutoka kiwango kimoja cha fedha mpaka kiwango kingine, kutoka kiwango kimoja cha uchumi mpaka kiwango kingine, kwenda kwenye next level, next dimension. Mambo ya msingi unapaswa kuyajua ni matano ambayo tumeongea. Jambo la kwanza, lazima uwe na nidhamu binafsi, yaani self discipline. Jambo la pili, lazima uishi kesho, lazima ujue kuishi kesho. Jambo la tatu ni wekeza kwenye uwezo, wekeza kwenye uwezo. Jambo la nne ni sadaka na nadhiri, ambayo tumeangalia jana sana juu ya sadaka na nadhiri. Na hoja ya tano na ya mwisho ambayo ninahitimisha kwa dakika chache ili tupate nafasi ya maombi jioni ya leo na tuweze kuhitimisha kwa muda unaotufaa ni uradidi, yaani consistency. Lazima uwe na uradidi, consistency. Asubuhi nilisoma kitabu cha Kutoka, jioni hii ya leo ninasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 18 mstari wa 41 mpaka wa 45. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 41 mpaka wa 45. Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 18 mstari wa 41 mpaka wa 45, na Biblia inasema hivi: Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa ukatazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda ukamwambia Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini mwake akaenda zake Yezreeli. Na katika kitabu cha Luka ule mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kitabu cha Luka ule mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Na mimi nawatangulia kusoma tena kwa jina la Yesu. Biblia inasema hivi: ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye mwenyewe Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Yesu akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simon Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simon. Yesu akamwambia Simioni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Yesu akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Yesu akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Amen. Na hili ndio neno la Mungu. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya uaminifu wako wa kimbingu. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Tokea kale hata sasa umetumia vinywa vya mitume na manabii wako kusema na ulimwengu, na umenipaka mafuta, naam mafuta ya Roho wako Mtakatifu. Kwa neema usiku huu wa leo unipe kusema neno lako katika hekima, katika maarifa, katika ufahamu, katika neema, kwa dalili na ishara za ufalme wa mbingu. Baba, utamalaki katika ibada hii na useme na mioyo ya watoto wako. Utubariki sasa na daima, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Wapendwa mabibi na mabwana, jioni hii ya leo ni jioni ya maombi. Tunataka kusummarize hoja hii ya tano tunapozungumza juu ya uradidi, consistency. Uradidi si somo ambalo ni la kwanza kufundisha, nimewahi kufundisha mara kadhaa, lakini hapa nataka kusisitiza juu ya jambo moja tu ambalo watu wengi wanakata tamaa. Asubuhi niliongea juu ya uradidi wa Sipora kwenda kisimani, mahali pana challenge, pana changamoto, lakini alienda continuously mpaka alipokutana na Musa aliyefanyika kuwa mume wake, mwanaume maarufu aliyekuwa anaweza kuongea na Mungu uso kwa uso. Na wewe unaweza ukawa ni mwanamke ambaye mume wako akija anakupa stori za vikoba kwamba leo nilienda vikoba sikuweza sina marejesho. Unaweza ukawa na mume wako ambaye akitoka kazini anakueleza namna ambavyo bosi wake amemvuruga, sijui mara sekretari wake hamuelewi. Unaweza ukawa na mwanaume ambaye anakuja anakueleza mambo mengi ya ushindi au ya stress na mambo ya kawaida. Mwingine anakuambia kwenye chama changu, sijui ofisini kwangu. Unaweza ukawa na mwanaume kila jioni akija anakueleza vya kwake, lakini mume wa Sipora alikuwa akija anamwambia leo tulikuwa tunapiga story na Mungu. Can you imagine? Yaani ni mwanamke wa namna gani? Yaani mwanamke wa namna gani? Kwa mfano, mume wako anakuja anakupa salamu, umesalimiwa na Mungu, nilikuwa naye, Mungu amesema na mimi, ameniambia hivi, amenipa na torati, nilikuwa pamoja naye. Siku nyingine anamwambia Sipora, I'm gonna miss you so much, nataka kwenda mlimani, tuna appointment na Mungu. Wewe unaweza ukawa una appointment na mtu anayekudai na unaenda una mashaka, lakini Musa alikuwa na appointment na Mungu na anamuaga mke wake. Wanawake wanacheka, manake wanapenda kuolewa na watu maarufu sana. Nisikie vigelegele kwa ajili ya Sipora. Haleluya! Kwa hiyo haya ndiyo ambayo mwanamke huyu aliyapata kwenye kisima kilichokuwa kina changamoto, lakini alienda pale continuously bila kupumzika. Hapa ninaongea juu ya consistency ya maombi. Consistency ya maombi, uradidi wa maombi. Biblia inasema Eliya alikuwa ameomba mbingu zikafungwa miaka 3.5, na ilipofika mahali pa kuzifungua mbingu akaenda kwenye maombi Karmeli. Na alipofika Karmeli akapiga magoti akaanza kuomba. Akamwambia mtumishi wake, hebu nenda kaangalia upande wa bahari uone kama kuna mvua au kuna wingu. Yule mtumishi akaja akamwambia Hakuna kitu. Na alipomwambia hakuna kitu, yule mtumishi, na sio mtu mwingine, huyu alikuwa ni Elisha. Elisha ndiye alikuwa kijana wa Musa, kijana wa Elia, ndiye alikuwa nyoka wa Elia kwa lugha ya kule Mirerani. Yaani ndiye alikuwa kijana wake ambaye alikuwa anamwandaa katika huduma, au tungesema ni mtumishi aliyekuwa anaandaliwa. Kwa hiyo huyu aliyekwenda mara moja akarudi akiwa amelegea, amevunjika, amekata tamaa, amevunjika moyo, sio mwingine, ni Elisha. Elisha akarudi akamwambia Elia, hakuna kitu. Elia akamwambia Elisha, akamwambia huyo kijana, huyo mtumishi wake, rudi tena hata mara 7, uende ukaangalie pale pale kile kile. Kwa hiyo kazi ya Elisha ni kwenda anaangalia, alafu anarudi anasema mmoja, haoni kitu. Alafu anarudi tena, anaenda anaangalia, na Elia amepiga magoti anaomba, wakati Elisha anaenda kuangalia mara kadhaa. Hapa tuna jambo la uradidi wa maombi. Tunaposema kama unataka kuendelea kutoka nguvu mpaka nguvu, lazima uwe na uradidi wa maombi, consistency ya maombi non-stop, no matter unapata au haupati, no matter unaona impact au hauoni, no matter umepokea au haupokei, no matter umepanda kiwango au haujapanda kiwango, no matter ume break through au hauja break through, haijalishi umeelewa au haujaelewa, lakini you have to pray non-stop. Yesu akamwambia, akatoa mfano akasema, imewapasa ninyi kuomba bila kukata tamaa. Sema, kulikuwapo mwanamke mmoja aliyekuwa ni mjane kwenye mji, na alikuwa anamuendea kadhi kila siku, kila siku, kila siku. Lakini mwisho yule kadhi akasema, kwa uradidi huu, hata kama simchi Mungu, mpeni huyo mwanamke haki yake. Akasema ni kama mtu aliyepata wageni usiku, na akipata wale wageni anaenda kugonga kwa jirani yake, nisaidie mkate. Yesu Kristo anasema ijapokuwa yule jirani amelala, lakini kwa kadiri atakavyogonga mlango na kudisturb kwa uradidi, consistency, yule aliyeko ndani atasema, basi fungueni mlango, mumpe mkate aondoke, asije akaniudhi nikashindwa kulala usiku kucha. Consistency. Sasa kuna watu wachache ambao wanaanzaga maombi, na kuna wengine hata tulianza nao ibada za masifu ya asubuhi walishapotea, yani utafikiri kama walifariki, hawapo. Kwa nini? Wameombaomba wiki mbili, wiki tatu, hawajaona kitu, wametawanyika. Kuna wengine tulianza nao ibada za masifu ya jioni, Evening Glory, wamekuja kuja hapa hawako tena. Na wengine nakutana nao mtaani wamepinda kama dawa ya mbu. Kwa nini? Niliombaomba siku mbili tatu, nikaona haiwezekani, nikaacha. Sasa mimi ndio mwasisi wa masifu ya asubuhi hapa Tanzania. Yaani mimi ndio mwasisi wa ibada za Morning Glory na Evening Glory hapa Tanzania. Na huu ni mwaka wa 15. Kila siku ninaamka saa 10 za usiku, niko barabarani na kuja kwenye madhabahu kuomba. Na si kwamba yale ninayoombea mpaka leo kwamba nimeshayapokea, lakini najua saa inakuja na saa ipo. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Sijui kama kuna watu wanaoelewa. Sasa umeombaomba, hebu mwambie jirani yako, wewe umeomba miezi mingapi mwenzangu? Mimi nina miaka 15 ya kuamka alfajiri, serious prayer, kuja kwenye maombi. 15 years, miaka 15 in English. Inawezekana unajifanya hujui Kiswahili. 15 years in English. Na ninakuja kwenye hii madhabahu na ni mchungaji na ninaomba seriously, na sijawahi kurudi nyuma hata siku moja. Lakini huu ni mwaka wa 35 ninahubiri kwenye hii microphone. Sijaacha kuhubiri, hata kama ninakohoa kohoa hapa, natembea na maji, lakini sijaacha kuhubiri. Na watu wachache mmeanza kuhubiri leo na jana mmeshaacha. Wengine mmeanza maombi leo mmeshaacha. Mwakasege huu ni mwaka unaenda wa 50 pengine 40 na ngapi, karibu 50. Mwakasege bado ameshika microphone anahubiri. Uradidi, consistency. Sasa wewe hauja kuwa na consistency yoyote. Unataka influence, unataka ujulikane. Ujulikane na nani? Ujulikane na mkeo na amekununia. Hebu punga mkono wako. Na amekususa, utakoma. Nataka ujulikane na nani? Consistency.
Uradidi umeenda kwa mara ngapi? Wengine wanasema nimeenda sijaona kitu, nimeenda sijaona kitu. Mtu anakata tamaa, anaacha kabisa kuabudu, anaacha kabisa kwenda kwenye kanisa. Muulize ameenda siku ngapi? Ameenda mwezi mmoja kwenye maombi, hajaona majibu. Ameenda wiki mbili, hajaona majibu. Ameenda mwaka mmoja, mwaka wa pili, hajaona majibu. Ameacha kabisa kuomba. Hiyo ndio shida ya watu ambao ninawaona. Pray. Oh my God. Omba bila kukata tamaa. Biblia ndivyo inavyosema, non-stop prayers. Yaani omba kiwango ambacho Elia akamwambia Elisha, ninakuandaa dogo, utaenda mara 7. Akaenda mara ya kwanza, akaenda mara ya pili, haoni kitu, akaenda mara mpaka mara 7. Mara ya 7 akarudi akamwambia, ninaona kiganja kidogo, naona kitu kidogo kama kiganja cha mkono. Akamwambia dalili, nenda akamwambia Ahabu awahi mjini. Lakini kiganja, wingu kama kiganja cha mkono, kitu kidogo. Unajua kuna wengine hata umeombaomba alafu kuna kaupepo kamekufuata, kamekupata. Yaani kuna kaubichi ubichi, kuna kaumande umande, hata umekipata lakini hauonagi, haushukurugi hata siku moja. Yaani hauoni kama kuna kitu Mungu amefanya. Hata mimi kwenye hii miaka 15 kuna kaumande umande, kaubichi ubichi, hata kama sio kakubwa sana basi hata kasuti jamani, eti yani sio lazima mambo makubwa sana yatokee ndio ya kushuhudia. Kuna wengine pia mlikuwa kabisa sura zenu zimepinda, lakini siku hizi tangu umeanza maombi hata ukijiangalia kwenye kioo una amani. Yaani una amani kabisa, ukijiangalia unasema jamani, hivi mimi nilikuwa nazeekea nini hasa? Unajua kuna watu walianza maombi hapo walikuwa wakongwe, wamezeeka kwa sababu ya uchungu saa zote na hasira. Na wengine walikuwa baa wanakunywa kila saa konyagi. Mimi nashangaga vinywaji vingine unakunywa ukiwa umekunjwa sura. Hebu ninywe maji hapa jamani kwanza. Unakunywa kijani, yani unakunywa kinywaji ambacho kinakunja sura. Unakunywa ukiwa umekunja sura na unavumilia. Alafu ukiulizwa unasema namwagilia roho. Roho gani unamwagilia kwa uchungu wa kiasi hicho? Uradidi, consistency. Sasa ngoja, acha consistency ya kuomba, consistency ya sadaka, uradidi wa kutoa sadaka kama fungu la 10. Oi. Yaani hapo ndio wengi mlishaacha, hata ukumbuki mara ya mwisho ni lini. Ulianzaanza, alafu baadaye umemute roho la kuzuia, umeacha. Sijaona kitu. Nimetoaga mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, natoaga fungu la 10, nikatoa toaga, nikaacha. Na mimi nakuuliza, mara ya mwisho kweli kujiandaa ukatoa sadaka yako ya fungu la 10 ni lini? Uradidi. Na badala ya hapo umeshuka kwa kiwango cha hali ya juu badala ya kupanda viwango. Nilipopangwa hapa katika usharika wa Kijitonyama, nakumbuka nilifundisha, na ninyi ni mashahidi wale wachache mliokuwa hapa, tulipoanza kufundisha fungu la 10, na kabla hamjarogwa, Biblia inasema enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaroga? Kabla Kijitonyama hamjarogwa. Maanake sio kitu kingine, nyie mmerogwa na maroho ya unyimivu na ya ufukara yanayokusababisha uende kwenye uhitaji, yanayozuia kutoa ndani yako. Kwa wakati ule nilipokuja hapa nikafundisha, nakumbuka Jumapili moja hatukuwa na harambee, ni Jumapili ya kawaida ya fungu la 10, milioni 117. Milioni 117. Pigeni makofi, mnashangaa. Ndio watu walianza siku hiyo wakasema tumeanza kutoa fungu la 10 Kijitonyama, tukaipanga ile siku ikawa ya baraka. Uinjilisti, mnakumbuka? Ile hela imewahi kurudi tena. Ngoma zilivyoenda, kadri zinavyokwenda wana left kwenye group la fungu la 10, wana left kwenye group ya fungu la 10, wana left. Sijui wamebaki wangapi mpaka kesho kutwa tena wiki ijayo Jumapili ya kwanza nitajua waliobaki wamebaki wangapi. Lakini watu kwa nini sijaona kitu? Sijaona kitu. Sijaona kitu.
Lakini pale ambako hauoni kitu, pana kitu. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Pale ambako unaona hapana kitu, pana kitu. Eliya akamwambia Elisha, usije ukaondoka. Unajua, ninajiuliza kama Eliya hakuwepo pale, huyo Elisha angeweza kuwa ameshaondoka saa nyingi, ameshafika nyumbani kwao, anasema hakuna kitu. Lakini pale pale Karmeli, na mimi nilienda Karmeli juzi mwezi wa 5, nikafika pale Karmeli, nikapiga magoti kwenye ule mwamba mahali Eliya alipiga magoti hapo Karmeli. Nikamwambia Mungu wa Ibrahim, uliachilia neema ya uradidi ndani ya Eliya. Na mahali hapa ambako Eliya alimwambia Elisha aangalie baharini mara 7. Oh, nipe neema ya stamina katika jambo ambalo naenda kusimama nalo, sintarudi nyuma kwa jambo lolote lile. Washindi wangesema amina, halafu ungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Yaani mimi nasikiaga matangazo yanayosomwaga hapa Kijitonyama siku hizi ya matangazo ya fedha, ninashangaa mpaka mwisho. Jumapili yetu nasikia sadaka za Jumapili iliyopita milioni 7. Kweli kutoka from 100 million, kutoka milioni 100 mpaka milioni 7, mpaka milioni 8, siku nyingine milioni 9, siku nyingine milioni 10. Enzi hizo kabla Kijitonyama haijarogwa. Paulo mtume anasema, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaroga? Mbona mlianza katika roho na sasa mnataka kutimiza katika mwili? Nani aliyewaroga hata mlianza katika roho lakini mnataka kutimiza katika mwili? Kwa nakukumbusha juu ya vitu ambavyo ni vya uradidi. Na hii consistency inakuweka karibu na Mungu na ina impact kubwa mno ajabu katika maisha ya kwako. Lakini nimesoma neno la leo, nafanya summary ya kumalizia hiyo hoja ya uradidi, consistency. Nimesoma habari za Simon Petro katika kitabu hiki cha Luka mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kutoka nguvu mpaka nguvu. Kuendelea kutoka nguvu mpaka nguvu. Biblia ninayosoma inaniambia Petro alipokuwa akivua samaki kwenye ziwa la Genesareti, ilifika mahali samaki wakakata mle ndani. Hata wale wavuvi wote wakajua kwa sasa kuna scarcity, kuna uhaba mkubwa sana na ukaufu kwenye ziwa la Genesareti. Yesu akaja akahubiri, akatumia mtumbwi wa Simeon. Alipomaliza akamwambia Simon, tweka mpaka kilindini uende ukavue samaki. Simeon akamwambia, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. The same same. Na lile neno Elisha alilomwambia Elia, hakuna kitu. Tumefanya kazi ya kuchosha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutakwenda kuzishusha nyavu. Ngoja nikwambie hapa, kitu cha kwanza na hoja ya msingi ni Yesu. Ni Yesu anamwambia Simon Petro juu ya uradidi, juu ya consistency. Ijapokuwa jana ulikosa, ijapokuwa juzi ulikosa, na mwezi ulioisha ulikosa, na usiku umekosa, lakini usije ukafikiri kukosa ni daima. Lazima uwe na consistency, uwe na uradidi wa kila kitu ambacho moyo wako unafikiri ya kwamba hakiwezekani. Akamwambia twende tena. Sema na mimi ninaenda tena. Akaenda akazishusha nyavu, akavua samaki, wakapata wengi sana, wakarudi mpaka pwani. Alafu waliporudi kutoka hapo wakaacha vyombo vyao, wakaviegesha pwani. Simon Petro alipata kitu kimoja ambacho Yesu alimwambia, na ndicho ninachozungumza, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka neema mpaka neema, kutoka uwezo mpaka uwezo. Akamwambia, tangu leo Simon Petro, hautakuwa mvuvi wa samaki tena, utakuwa mvuvi wa watu.
Sasa nataka kuangalia hapa namna ambavyo mahali palipo kukatisha tamaa, mahali ambako umevunjika moyo, Mungu anaweza kukuinua kutoka hapo kama hautaondoka kwenye nafasi ya kwako. Yaani kuna watu ambao ni rahisi sana kuondoka upesi. Ningekuomba sana tafadhali, kabla haujaondoka mahali, acha nguvu ya Mungu inayoweza kubadilisha maisha yako iguse maisha yako kwanza. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Na hata asubuhi nilizungumza juu ya kisima kilichobeba riziki ya kwako. Nia yangu ni hii. Sijawahi kuambia wala sio miongoni mwa watu nao encourage watu kwamba waogope kuacha kazi mahali. Lakini acha kazi mahali wakati ambako tayari kuna kitu ambacho kina uhai na unakiona kwamba ninapoondoka hapa ninaweza kwenda hapa na hapa ninaweza kwenda mahali pengine. Na wakati mwingine uwe na hakika ya kwamba kuna divine power, kuna neema ya kimungu na wakati wa Mungu ambao umefika kwenye maisha ya kwako, ili kesho usije ukajuta wala usije ukachekwa na wale watu wengine ambao walikuona umeondoka. Na mimi nataka niseme kuondoka mahali ni lazima, na ndio maana tunasema kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, kutoka neema mpaka neema. Kuna wakati ambao unaweza ukatoka kazini kwenye kazi maalum ambayo ni ya muda mrefu, ambayo ilikushikilia. Simeon alikuwa ni mvuvi anayenuka shombo la samaki akipita karibu na Wapare wanakula ugali bila kuuliza mboga iko wapi. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi kwa ajili ya hawa watani wangu Wapare. Haleluya. Alikuwa ana experience ya kuvua ya muda mrefu. Maisha yake alikuwa ni maisha ya uvuvi, na alifikiri ya kwamba maisha yake yatakuwepo hapo daima daima kwenye uvuvi. Lakini saa ilifika ambako Yesu alipofika anabadilisha kibao, anamwambia Simeon Petro, tangu leo, tangu leo, tangu leo, sio siku nyingine, tangu leo utakuwa mvuvi wa watu, hautakuwa mvuvi wa samaki. Na Mungu akambadilishia wajibu, akawa mchungaji wa kwanza na askofu wa kwanza wa kanisa la kwanza, na huyo ndiye Petro. Biblia inasema, na wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Ni maombi yangu jioni hii ya leo, tunapoingia kwenye maombi ambayo nimefundisha kwa wiki nzima, tunapoingia kwenye maombi, uwe na hakika ujue ya kwamba Simeon hakupokea muujiza wa samaki peke yake, alipokea na muujiza wa huduma. Na mimi nakuombea yule Mungu aliyempandisha Simeon kwenye kiwango kingine, akamvua shombo la samaki, akamfanya kuitwa Mhasham baba askofu, hicho cheo, hiyo neema na iwe juu yako. Sijui kama kuna watu wangapi hapa ambao wananielewa sawa sawa, wangempigia Jehova na makofi mengi mengi. Mpigie tena Bwana makofi yanayoeleweka. Na mimi ninasimama mbele za uso wa Mungu, ninakutabiria kwa neno la Bwana, hapo mahali ambako pamekukatisha tamaa pakuletee heshima kwa jina la Yesu. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Mwaka uliokukatisha tamaa ni mwaka wa heshima ya kwako. Mwezi uliokukatisha tamaa ni mwezi wa heshima ya kwako. Majira yaliyokukatisha tamaa ni majira ya heshima yako. Wako wapi watu wachache hapa? Ninasimama kwenye hii madhabahu, ninakutangazia neema ya Petro, neema ya Simeon Petro aliyekuwa ametembelewa na mbingu. Jioni ya leo mbingu zikutembelee. Hata kama una madeni, mbingu zikutembelee. Hata kama una kesi, mbingu zikutembelee. Hata kama umekata tamaa, mbingu zikutembelee. Wako wapi watu wachache wanaopiga kelele? Wapigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hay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 a. Ninatangaza kwenye madhabahu hii na upewe anwani mpya. Hey, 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 hey. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema na nipewe address mpya? Ninatangaza new address kwa jina la Yesu.
Simeoni, Yesu akambadilisha adresi, akamwambia walikuwa wanakuita mvuvi wa samaki, utaitwa mvuvi wa watu. Na mimi ninatangaza anwani mpya. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie ninakutakia address mpya, ninakutakia anwani mpya, ninatangaza new address. Waliokuona hauna maana watakukuta kwenye anwani mpya. Haleluya! Hey! Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe na kwa nguvu ya neno la Mungu, ninakutangazia anwani mpya. Wako wapi wanaopokea? Huwezi kupokea anwani mpya ukiwa umeketi. Ungesimama kwa fujo, ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Piga Yesu asikie. Can you promise me? Unaweza ukanipromise tafadhali? Unaweza ukaniahidi tafadhali ya kwamba majira kama haya mwakani utakuwa na anwani mpya? Wako wapi watu wachache hapa? Haya, ya. Piga tena Yesu asikie. Baba yako hawezi kukupa anwani mpya. Jirani yako hawezi kukupa anwani mpya. Rafiki yako hawezi kukupa anwani mpya. Only God, oh my God. Yehova, huyo Mungu aliyempa Petro anwani mpya, acha akakupe na wewe anwani mpya. Wako wapi washindi hapa? Piga vigelegele vya shangwe. Hallelujah! From nowhere. Petro hakujua siku Yesu anakuja, wala hakuwa na appointment naye. Akiwa amekata tamaa, anaosha nyavu zilizovua makonokono na matakataka bila samaki, akiwa na changamoto ya kiuchumi. From nowhere. Na mimi ninakutangazia, pawepo na divine power from heaven, pawepo na nguvu ya kimungu itakayobadilisha anwani yako. Oh my God, oh my Lord, ninatangaza hivi leo, waliokuona hapo hawatakuona tena hapo milele kabisa. Aya. Hayo makofi hayatoshi, mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Kuna watu wamezoea kukuona mahali fulani, wape muda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hawatakuona tena hapo milele. Oh my God. Na watu wamezoea, hata wakifunga macho wanakuona pale pale. Hey, Yesu akutembelee usiku huu wa leo, habadilisha anwani ya kwako. Aliyemtoa yule kiwete aliyekuwa anaombaomba kwenye mlango mzuri na yule kipofu akatoka. Nataka nikwambie, watu walikutana naye hekaluni wakauliza, hivi huyu sio yule alikuwa anaomba? Unasema anafanana naye. Mwingine akasema labda wamezaliwa mapacha. Yeye mwenyewe akajitokeza akasema, ni mimi niliyekuwa pale na sasa ninaona na sasa ninatembea. Oh my God, oh my God. Ninakuombea uwe na anwani mpya mpaka watu wajiulize, huyu ni nani? Tuliwahi kumuona wapi? Oh my God, oh my God, oh my God. Hayo makofi hayatoshi, piga tena vigelegele vya shangwe. Yehova Mungu wa Ibrahim, huyo Yesu wa Nazareti aliyeondoa shombo la samaki la Petro, akuondolee shombo. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Kuna wengine wamesemwa maneno, kuna wengine wamefanyiwa shombo na wanadamu mpaka wanatembea hawana amani. Ninakutakia baraka za Jehova. Acha hilo shombo likutoke kwa jina la Yesu. Shombo la ufukara likutoke, shombo la umaskini acha litoke, shombo la magonjwa acha. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Shombo la utasa acha li. Hebu nisaidie kuwapiga high five watu wanne, waambie Mungu akuondolee shombo. Shombo walilokupaka wachawi, waliokuwekea waanga, waliokuroga, shombo la familia, shombo la ukoo. Acha hilo shombo likuto. Sijawaona watu hapa ambao wanaelewa, wangempigia Jehova vigelegele. Wengine mna shombo mpaka la majirani.
Kuendesha ataendesha yeye, kujenga atajenga yeye, kuhubiri atahubiri. Hilo shombo lazima likutoke kwa jina la Yesu. Hilo shombo lazima likutoke. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Wengine wamepakwa mashombo kwenye management, wengine wamepaka mashombo kwenye siasa, wameondolewa nje. Hey! Hilo shombo la kisirani likutoke kwa jina la Yesu Kristo. Shombo la kisirani likutoke, shombo la balaa likutoke. Yesu akamwambia Simeon, usiogope, from today. Na mimi ninakuombea kwenye hii madhabahu tangu leo, tangu leo ninatangaza kutoka heshima mpaka heshima, sema amina. Kutoka neema mpaka neema, sema amina. Kutoka nguvu mpaka nguvu, sema amina. Kutoka baraka mpaka baraka, sema amina. Kutoka kibali mpaka kibali. Wako hapo watu wanaonielewa hapa? Pigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haya, ya, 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 ya. Haleluya! Maisha ya shombo hayawezi kuleta legacy. Hakuna legacy ya shombo. Na Yesu alijua hii jamaa ikikaa kwenye hii meli siku zote itabakia hapa bila legacy. Akamuondoa, akampeleka kule kwenye huduma ya neno, akaacha nyavu, akaenda kuvua watu. Na leo kanisa la dunia nzima ni msingi wa Simeon Petro. Na kuna St. Peter huko Rome, Italy, ambako watu wanafahamu kwa hakika huduma ya kanisa la Mungu. Oh my God, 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 oh my God. Sipati picha wale wavuvi waliokuwa wanamjua Petro, ghafla wanamuona akiwa mkuu wa kanisa. Kidogo Petro alikuwa anavua samaki pale, ana vishombo shombo vyake. Kesho kutwa anasikia amemfufua Dorcas kutoka kwa wafu. Yaani Petro amemfufua mtu kutoka kwa wafu. Hivi ni mileage ya namna gani kutoka kuwa mvuvi wa samaki unayenuka shombo mpaka kumfufua mtu, kutoka mvuvi wa samaki unayenuka shombo mpaka kuhubiri hubiri moja tu watu 3,000 wakaokoka hapo hapo. Hivi ni neema ya namna gani? Na mimi ninataka usiku huu wa leo spidi ya Petro iwe ni spidi. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, wanaosema na kutakia upako wa spidi ya Petro? Changes. Ninakutangazia economic changes kwa jina la Yesu Kristo, financial changes, na kutakia mabadiliko ya huduma ndani. Wako wapi watu wanaosikia huko ndani wanabadilika jioni hii ya leo? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe tena. Haleluya! Hutafia pale kwenye kijiwe au mahali ambako wanadamu wamezoea kukuona. Wako wapi watu wachache wanaosema wale waliozoea kuniona pale hawataniona hapo tena? Ninataka niwaone watu wachache hapa wanaosema jioni ya leo, pale ambako watu wamezoea kukuona, ndugu zako wameshakuacha, wengine wameshakuona ovyo, watakuona tena kwenye heshima nyingine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Kutoka heshima mpaka heshima, from strength to strength, kutoka nguvu mpaka nguvu. Na sasa ninamaliza jioni ya leo. Mungu aliyenituma katika zamu ya wiki hii, kwa neema ya madhabahu hii, hakuna hata mmoja atakayebakia pale alipokuwa. You will never be the same again. Wako wapi watu wanaonielewa usiku huu wa leo? Hautabakia tena pale. Kiuongozi Mungu akakuinue, kiuchumi Mungu akakuinue, kisiasa Mungu akakuinue, kwenye huduma Mungu akakuinue, karama yako Mungu akakuinue, kwenye kazi ya mikono yako Mungu akakuinue. You will never be the same again in the name of Jesus. Hautabakia pale tena kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wachache hapa wanaoahidi mbele ya Mungu na madhabahu ya kwamba sintabakia pale pale? Ni hao wanaoweza kushangilia na kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Yaani haiwezi kutokea. Siwezi kuhubiri namna hii hapa na kukuombea Alafu ubakie pale pale. After all, sijawahi kuandalia vilaza hapa maishani mwangu na kwenye huduma yangu ya kichungaji. Nimeandalia watu hodari na najua utakuwa hodari kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa Ibrahimu akutetee kwa jina la Yesu. Huyo Yesu aliyekutana na Simeon Petro akutane na wewe kwenye ibada ya jioni hii ya leo. Wako wapi watu wachache wanaosema Mungu anionekanie kama alivyomuonekania Simeon? Halafu ungepiga makofi ya shangwe na ya vigelegele. Nataka kuingia kwenye maombi. Tunataka tuingie kwenye maombi. Maombi yetu ya leo. Tuna prayer point mbalimbali. Naomba tuweke vitu vyako vizuri alafu usimame. Tunaingia kwenye maombi.